Wengi kwenye kushiriki meza ya Bwana wanapata shida kwa sababu waliambiwa kwamba mnashiriki isivyotakikana, kwa hiyo unakula laana yako mwenyewe. Wangapi wamewahi kusikia kitu? Kwa hiyo mkisikia meza ya Bwana mnataka kutoroka yani. Wengi makanisani kwenu mkiambiwa kushiriki, unaanza kuona wale waliojiandaa. Kwa hiyo wale ambao hawajajiandaa wanaanza. Ndio ukimwona baba fulani na mama fulani wametoka, unajua huko nyumbani kuna ugomvi. Vinginevyo wangekaa wakashiriki. Lakini Biblia inasemaje? Kitu cha kwanza, ngoja nikusaidie. Twende Mathayo 26. Tuanze mstari wa 26 hadi wa 28. Na wewe unasikiliza huko, fuatilia hii. Itakusaidia. Walikuwa kwanza wakimegaga mkate nyumba kwa nyumba. Wengine mnasubiria mpaka kanisani kushiriki meza ya Bwana. Shiriki nyumbani kwako. Unasema kwa nini mimi ni mchungaji? Aliyekuambia kwamba wachungaji ndio wanashirikisha ni nani? Wapi umesoma kwenye Biblia anasema mchungaji atakushirikisha? Wapi? Nipe mstari. Nipe mstari. Wapi imesema hivyo? Nani ana mstari? Mathayo 26, 26 hadi 28. Anasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe, akakitoa nini? Na Biblia inasema makusudi kikombe, maana yake hajakwambia kwenye kikombe kulikuwa kuna nini. Hapa kwa Bwana Yesu aliweka mvinyo. Wewe unaweza kuweka maziwa, unaweza kuweka maji, unaweza kuweka chai, unaweza kuweka juice, ama unaweza kuweka kitu cha mzeituni ama kitu cha mzabibu. Ni sawa? Swala ni kimiminika. Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana, kwa sababu hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la nani? La dhambi. Naomba niulize swali, kati ya wenye dhambi na ambao hawana dhambi, wapi wanastahili kuwa wa kwanza kunywa mwili damu ya Yesu? Wenye dhambi. Kwa hiyo majumapili makanisani wale wenye dhambi wanavotokaga wanaenda nyumbani hawajajiandaa. Maana yake nini? Wanaostahili huwa wanaondoka wanaenda nyumbani, alafu wale wasiostahili huwa wanabaki wanashiriki. Kwa sababu hii kitu cha kwanza ni kwa ajili ya ondoleo la nini? Ni sawa? Sasa twende Wakorinto wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 23. Anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila unaona jinsi gani Paulo alipopiga sarakasi? Ambapo wana alipopiga sarakasi. Kule Bwana Yesu anasema damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la nini? La dhambi. Paulo anasemaje? Anasema kule Bwana Yesu anasema ni damu ya agano jipya, agano langu, si ndio agano jipya imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Paulo anasemaje? Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Alafu aseme kwa ondoleo la dhambi. Anasema fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kule kabla alikuwa Bwana Yesu hajaenda msalabani, anasema kwa ondoleo la dhambi. Hawa hapa ni watakatifu, watu ambao tayari wameshamwamini Yesu, dhambi zao zimeondolewa milele. Kwa hiyo anaambia mnakula kwa ajili ya ukumbusho. Okay, hili ni kanisa la Wakorinto. Tarudia tena. Nasema hivi, hili ni kanisa la Wakorinto. Mnajua kanisa la Wakorinto nyie? Mnajua mambo waliokuwa wakiyafanya? Okay, haina shida. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu, maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwatangaza mauti ya Bwana hata ajapo. 27. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba watu wanasema kwamba mimi nimejiandaa, Nimetubu dhambi zangu zote, nimeomba rehema. Anategemea matendo yake mwenyewe, anategemea matendo ya sheria na torati na amri kumi, kwamba nimejitakasa, sina ugomvi na jirani, mimi sina mawaa, ni kama yule Farisayo, mimi sio kama huyu mtoza ushuru, kwa hiyo nastahili kushiriki. Wewe umetegemea haki yako mwenyewe, na kwa maana hiyo unaingia kwenye hatia. Sawa? Kwa wale waliotoka ndo walikuwa wanastahili, na ninyi mliobakia hamstahili. Kwa hiyo mmekunywa nini? Laana. Kwa hiyo mnaokota laana wapi Jumapili? Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kuto kupambanua ule mwili. Kwa kuto kupambanua ule mwili. Maana yake nini? Anasema kwa sababu hiyo umeshindwa kupambanua ule mwili. Wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamekufa, wamelala. Lakini kama tungejipambanua na nafsi zetu tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwa. Kwa anasema ukikamata mwili wa Yesu, kumbuka kwamba mwili huu ulitolewa kwa kupigwa kwake mimi nilifanya nini? Nilipona. Kwa hiyo ninavyokula huu mwili nakula nini? Uponyaji wangu. Mwili huu ulitolewa, yeye ni chakula kishukacho kutoka wapi? Mbinguni. Ni chakula nini? Ni uzima wa ulimwengu. Kwamba yeye ndio chakula cha kweli, kwamba nakula ili nisife bali niishi. Kwa kama unakula mwili wa Yesu Kristo na wewe unaaminia kufa, kwa sababu ule mwili unatoa uzima, alafu wewe unaamini kufa uende mbinguni, unakunywa laana yako mwenyewe. Kwa hiyo wanatakiwa kula huu mwili nani? Ni wale wanaoaminia uzima, sio wale wanaoamini kufa. Pagumu hapo. Wangapi wanaona jinsi tunapelekana kwa mabehewa Jumapili hadi Jumapili tukishiriki? Maana anasema umeshindwa kuupambanua mwili. Kwenye Yohana anasema hiki ndio chakula cha kweli kishukacho kutoka mbinguni, mtu akile na asifanye nini? Na asife. Baba zenu walikula mana jangwani wakafa, lakini mimi ni chakula cha uzima, aulaye mwili wangu hatakufa kamwe. Kwa hiyo wanaokula na kina nani? Wanaotaka kuishi, ambao wameamua wanaishi hapa milele. Mpaka lini? Mpaka kieleweke. Lakini kama unakula alafu kunaaminia kufa na ulishachagua sehemu ya kuzikwa next week. Okay, nyewe mnadhania Nathania. Naomba niulize hapa. Wangapi, sitaki kutaja dhehebu lakini mafahamu yale madhehebu makubwa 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 makubwa. Wangapi wanajua mgonjwa akiwa nani hospitali amezidiwa, ameelemewa, wanaenda kumshirikisha meza ya Bwana? Wangapi wanajua baada ya kumshirikisha huwa anakufa, aidha usiku huo ama kesho yake? Kwa nini? Kwa sababu wanaenda kumpa mtu mkate wa uzima, chakula cha uzima, wakati wanaaminia huyu mtu anakufa. Kwa hiyo wanakuwa ni wameshindwa kupambanua mwili, na kwa maana wanakuwa wamekunywa laana, wamekunywa hukumu. Hukumu nini? Kifo. Laiti wangeenda kumshirikisha, seme ndugu, huna sababu ya kufa. Mkononi mwangu nimekamata mwili wa Yesu Kristo. Alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Leo hii unavyokula huu mwili, magonjwa yanakushikilia yanaondoka. Na kwa mwili huu utakapokula uzima wa Mungu aliye hai unakuingia, na unaondoka hospitali, unaenda nyumbani kwako kupiga shughuli zako mwenyewe. Kula, kunywa. Tungeshangaa tunavyorudi nyumbani. Lakini siku hizi ukiwa hospitali ukaona mchungaji amekuja na meza ya Bwana, anakumalizia. Alafu wewe unajua kabisa wanakupa kwa sababu wanakuambia wanataka ufe, na wewe mwenyewe unajua kabisa hutaki kufa, lakini wameshaamua wanataka ufe. Kwa hiyo unapokea kwa aibu. Unataka umuulize tu, ya uzima ama ya mauti? Unamuuliza mchungaji, unavyonipa huu mwili na hii damu unamaanisha nini? Unamaanisha uzima au unataka kuniaga? Kama unamaanisha uzima tunashiriki. Kama unataka kuniaga, naomba uondoke ukale wewe na mke wako na watoto wako. Alafu Bwana awatendee vivyo hivyo kama ambavyo ulitaka huu mwili unitendee mimi. Wangapi wameelewa? Sasa nataka tushiriki meza ya Bwana kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya furaha, kwa ajili ya amani. Kuna mtu ambaye ana changamoto ya afya yuko hapa? Njoo.
Nipe mwili na damu hapo. Mashida gani?
Nina shida, nasumbuliwa sana na tumbo. Nishafanyiwa operation mara ya kwanza, mara ya pili, na leo pia nimetoka nani Muhimbili, nimeambiwa hata nitakuwa nifanyiwe operation tena na uvimbe,
Matatizo gani? Uvimbe.
changamoto ya uzazi.
Umesikia nilichokisema?
Ndio, nimesikia vizuri sana.
Eh? Umesikia vizuri? Hii inasababisha nini? Uponyaji pamoja na nini? Na uzima. Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana. Okay, sister hapa na changamoto ya tumbo, wanamfanyia operation kila mara, na sasa hivi tena wanataka kwenda kumfanyia operation. Wangapi walisikia nilichosema kuhusu mwili wa Yesu Kristo? Unafanya mambo mangapi walau mawili makubwa? Uponyaji pamoja na nini? Na uzima. Nikuulize, unaamini kwamba mwili huu wa Yesu Kristo una uwezo wa kuponya tumbo lako?
Naamini,
Mbili, unaamini huu mwili wa Yesu Kristo una uwezo wa kuingiza uzima wa Mungu katika maisha yako na maisha yako yakabadilika, ukawa huru kutoka katika magonjwa yote?
naamini.
Kula. Hii ni damu yake ya agano. Inavunja laana zote, inaondoa vifungo vyote, inaondoa masumbufu yote katika maisha. Leo hii unavokunywa na kula, unaingia katika agano jipya, agano la mwana wa Mungu, na kila aina ya tatizo linaondoka katika jina la Yesu Kristo. Kunywa.
Asante.
Subiri hapo hapo. Nataka uniambie ripoti nini kinaendelea tumboni. Sikiliza tu, relax.
Yes. Kama napungua gesi.
Kawa unapungua gesi. Hey. Relax. Ulikuwa ukishika uvimbe unausikia?
Hmm?
Ulikuwa ukishika uvimbe unausikia?
Kuna baadhi ya vimbe ambavyo wanadai nilivyofanyiwa operation vilikuwa vimefanywa vibaya, nilikuwa nazishika naona, nikishika naona.
Sasa hivi shika.
Lakini nasikia kwa hapa juu, nasikia vimbe, lakini sasa hivi sioni ule ugumu hapa.
Unasikia wapi? Nasema sikia nini? Hebu shika mwana usana unaposikia unasikia nini? Hebu angalia vizuri. Kwa sababu hamna imeondoka. Angalia.
Nasikia tu kama baridi.
Unasikia baridi ndani mwako. Hiyo ni nguvu ya Mungu inafanya operation. Vipi?
Nasikia baridi tu mwilini.
Unasikia baridi tumbo zima. Hiyo ni nguvu ya Mungu, operation inapigwa hapo. Kwa hiyo ukienda kabla hujaweka kisu, tafadhali cheki tena.
Sawa sawa.
Na wewe unaweza ukajihudumia. Si ukilala ulikuwa unasikia. Kwa
Nilikuwa nasikia maumivu makali.
ukasikia maumivu makali. Wakati umekuja hapa jioni ulikuwa na maumivu?
Hapana.
Ulikuwa hauna. Kwa hiyo nataka ukienda unalala unaangalia. Yaani ulivyokula huo mwili na kunywa damu, tafadhali tuletee kile ambacho Bwana amefanya. Usiende ukakaa kimya. Ukienda ukakaa kimya, narudisha manundu manundu humo ndani.
Kwa hiyo nataka wewe mwenyewe ujihudumie unavyokula na kunywa. Nimeshakufundisha, umesikia, nataka ujihudumie, wala hatuhitaji kuimba, nataka ujihudumie. Na wewe kwenye huko unapoangalia huko ulipo, kamata kikombe, kamata mkate wako, jihudumie mwenyewe. Umejisikia nilichokisema?